Amen, amen. Bado mimi sijatosheka. Ambia huyu mwingine Reverend bado hajatosheka. Ai, nataka tupige Bwana Yesu makofi mengine mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nina shukrani sana mbele za Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimefurahishwa sana wakati ambapo tumeimba huo wimbo nigukena nigukena, na tukaambiwa tushikilie hapo mahĩndĩ matananoga. Atukuzwe Bwana Yesu. Nina shukrani sana kwa Mungu kwa sababu tunastahili kuimba leo kana kwamba hatuna nafasi nyingine ya kumwimbia Mungu. Jĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ kũgoca ta ũkĩtakagoca rĩngĩ. By the way, hatujui kesho, lakini tunajua dakika hii. Kwa hivyo kama tuna uwezo wa kusifu Mungu, ni kumsifu leo wakati tuko hai. Kesho wachana nayo, iko na mwenyewe. Atukuzwe Bwana Yesu. So tangia tulipokuwa pamoja nanyi, nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenipa uwezo wake, amenisaidia sana kuweza kufika mahala ambapo nimefika. Ninajua ya kwamba imegharimika mkono wake, ndiposa nina shukrani nyingi katika jina la Yesu Kristo. Na kama vile ilivyo ada yangu ya kusema ya kwamba forward ever and backward never, ya kwamba nitasonga mbele lakini nyuma sitarudi katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na kukaribisha rasmi katika ibada yetu ya siku ya leo. Karibu sana. May our God, a good Lord bless you so much in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye unayenitazama kwenye mitandao, karibu sana. God bless you so much in Jesus mighty name. So pamoja na hivyo unaweza kushare, unaweza kusema uko wapi, na pamoja na hivyo jambo hili linaweza kuwafikia wengi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie katika neno la Mungu sasa, kwa sababu ni vizuri. Na kwanza nataka nitoe utangulizi wa kile ambacho ninataka kufundisha, kwa sababu sasa haya sio mahubiri, lakini ni mafundisho. Jĩrĩra ũcio ũngĩ maya ti mahunjio, ũyũ nĩ ũrutani. Praise God. Unajua makanisa ya kale tulizoezwa sana katika hali ya uinjilisti. Uinjilisti ni ile hali ya kusema utabarikiwa, amina mingi na mambo mengine, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Siku hizi kanisa linahitaji mafundisho sana kuliko neno la uinjilisti. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata kama utaambiwa utainuliwa na utabarikiwa, usipofanya jinsi maandiko yanavyosema, usipofikisha zile sheria na masharti ambayo imewekwa na Mungu, hata kama tutasema namna gani ukabarikiwe, inaweza kuwa ngumu sana baraka hizo kukufuata. Lakini ukifundishwa ili ujue jinsi ya kujitwalia zile baraka, it will be much better, itakuwa nzuri zaidi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza kuhusu prayer and the power in it. Prayer and the power in it. Maombi na nguvu zilizoko katika maombi. Maombi na nguvu zilizoko katika yale maombi. Haya ndiyo mafundisho yangu nitakayofundisha kwa wiki kadhaa kulingana na jinsi Mungu atakavyonisaidia katika jina la Yesu Kristo. Nataka kwanza nitoe maelezo ama definition ya neno hili prayer. Maombi ni nini? Hapo ndipo nataka kuanza. Wanasema namna hii kwa sababu kuna wengi sana ambao wametafsiri na wamejaribu kupambanua zaidi na kueleza kinagaubaga kwa undani maana ya jina hili ama neno hili maombi, lakini mimi sitaenda kulingana na hayo yote. Niliyasoma mengi sana kutoka so many dictionaries na nikaweza kutengeneza moja itakayotusaidia katika jina la Yesu. It is a solemn interaction. Sasa nimeingia, ninaelezea sasa kwa lugha ya Kiingereza. It is a solemn interaction, comma, communication and worship offered to God. Ya kwamba ni ile hali, na hii ninaposema solemn ninamaanisha serious, yaani jambo linalotoka ndani yako, ni lile jambo linalotoka ndani na tunapata kuwa na uhusiano na mwingiliano pamoja na kuzungumza na kupatia Mungu ibada. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo maombi ni ile hali ya kuingiliana pamoja na Mungu na kuwa na uhusiano na Mungu pamoja.
Ya kumtukuza. Atukuzwe Bwana Yesu. Katika maombi ninaposema ni serious. And by the way, prayer is a serious business. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kuongea, huyu anapozungumza anasema interaction ni ile hali ya kuhusiana, kama vile huwa tunafanya socializing. Unaenda mahala unakutana na watu wengine wapya, mnakaa chini, mnazungumzana, mnaulizana wewe ni wa wapi, wewe ulizaliwa lini, unaendelea namna gani, huku ulikuja namna gani. Sasa unapotoka pale unaweza toa historia ya huyu mtu ambaye unayezungumzana naye. It is that kind of interaction. Ni hiyo hali ya kujuana na kujuliana hali katika jina la Yesu. Jambo la pili ni kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema hivi, it is a solemn, ni jambo ambalo ni serious, pamoja na kumtukuza Mungu katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati ambapo tunapoongea na wakubwa, unakuta ya kwamba tukiingia kwa ofisi kubwa kubwa, unaambiwa switch off the phone. Aha. Bwana asifiwe. Hata unakuta kibao, imagine ukiwa kwa rais, Rais Uhuru, hawezi ongea ovyo ovyo na simu kule, unahakikisha imezimwa kabisa. Hawezi taka hata isikike sauti, kwa sababu uko katika serious business. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni Uhuru. Hata si hivyo tu, hata watu ninaona wakiingia kwa ofisi yangu, mimi ni mchungaji wenu, mnapoingia kwa ofisi yangu unakuta ya kwamba simu imepigwa, unakuta mtu huyu ameshtuka, anasema huyu pole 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 pole, anasema pole nyingi sana, kwa sababu amepigiwa simu ina serious business. Hebu ambia huyo mwingine, maombi ni serious kuliko ofisi ya duniani. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu ulize huyo mwingine, unapopigiwa simu ukiomba unafanyaga nini? Koraga moto nehemia kuhoete mwana alikuwa na breakthrough sana. Rapa shanda rapa anasikia turure. Turure naona. Halo. Halo. Ya, anachomoka mbio mbio kwenda kuchukua simu ambayo ni ya mtu wa dunia na alikuwa anazungumza na mfalme wa wafalme. Jerera cio mahoya-inĩ nĩ kĩũndũ gĩ serious. Atukuzwe Bwana Yesu. Tunapozungumza na Jehova, tunapozungumza na huyu mkuu, hata inastahili kuwa na adabu. Muriega. Adabu nzuri na nidhamu nzuri, kwa sababu tunafahamu yeye ni nani. Halo? Si ukiwa kwa maombi ndio uko kwenye simu, sio pale ndio unasikiliza wengine. By the way, hata wakati huo sio wa kufungua macho yako yote. Unaangalia huyu anaomba haombi, unaangalia ni nani anayeingia, unaangalia kama ako na barakoa hana barakoa, unaangalia suti ambayo mchungaji leo amevaa. Yaani na uko serious kwenye serious business ya kuongea na Mungu. Maombi is such a serious thing ambayo tunastahili kutambua. Atukuzwe Bwana Yesu. Tena sio ndio unapatana kuhoya wega. Amen. Unahitaji kuomba vizuri katika jina la Yesu Kristo. Nilipokuwa ninatafuta pia nikapata ya kwamba prayers is a communication between man and God. Yaani ni ile hali ya kuzungumza baina ya mtu na Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ukiingia kwa ofisi yangu, na hili nimelitoa jana, nikaona tulikuwa na wazee wa kanisa wawili, na nilipozungumza hivyo nikaona wameniangalia, nikawaambia ya kwamba katika ofisi yangu ukiingia huwa kuna kiti pale kando ambacho kiko empty. Sijui kama umewahi jua. Hebu enda tu hata saa hii, ingia huko ndani uangalie. Kuna kiti ambacho kiko empty pale. Empty does not mean hakuna mtu ambaye anakaa pale. Tuna Mungu ambaye haonekani kwa macho, anakalia kwenye kile kiti. Atukuzwe Bwana Yesu. Na kila wakati unapokuja kwa ofisi ninakwambia, mimi tu ninasimamia kwa ofisi hii kwa niaba ya mwenyewe ambaye ako hapa, ambaye anakusikia, ambaye anakuona, ako, he is very present. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si vibaya hata wakati mwingine, hata kama ni wewe unachukua kitu unaweka pande hii, mnazungumzana, it is a conversation. Unaachilia maneno yanaenda kwake, kisha baadaye unanyamaza, unangojea kurejeshea yale maneno, kwa sababu it is a conversation. Halo?
Can you tell me please? Hebu niambieni. Can a conversation be a conversation without listening to each other? Je, maombi na kuzungumzana huku tunakozungumza kunaweza kuwa kuzungumzana isipokuwa mtu mmoja azungumze, atulie, angoje huyo mwingine amjibu? Mũrĩega. Reke njorie na Gĩkũyũ. Kwaranĩria rĩ, no gũtuĩke kwaranĩria angĩkorwo we ndũrakira ũhe ũcio ũngĩ kanya nĩgetha akwarĩrie. Can it be conversation? Inaweza kuwa mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Hebu uliza huyo mwingine, unapatiana Mungu nafasi ama ni wewe unampatia maneno maneno, unasema haleluya, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Unanena kwa lugha, unaomba kwa Kikuyu, unaomba kwa Kiingereza, unaomba kwa Kiarabu kama unakijua, unaongeza lugha ya mama, unaongeza ile nyingine ambayo umewahi sikia kwa kidogo, kisha baadaye unasema haleluya. Oh yes Jesus. Amen. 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 Na ukiulizwa pale nje unasema nimeongea na Mungu kweli kweli. Hiyo ni kuongea. Si ni wewe tu umeongea masaa 2 non-stop. By the way, unajua sisi ambao ni wale tunaita counselors, washauri. Tunapatana wakati mwingine hali ngumu sana. Unapatana na mtu ambaye ako na matatizo, ako na shida, unampatia masikio kwa sababu unataka aweze kukutolea kilicho moyoni mwake. Na wengine anakuwa na maneno anazungumza zaidi ya masaa 2. Wewe hata neno moja haujazungumza. Lisali moja unaangalia ndio atie. Lisali moja kwenda. Anaongeza maneno mengine mpaka kwingine unasikia kidogo atakusuka. Nasikia kama nitalala kidogo kwa sababu sizungumzi. Wakati mwingine tunafanyaga hivyo mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Haupatii nafasi ya kukuzungumzia. At least upumue kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. It is a communication between man and God. Kwa hivyo tunahitaji kukaa wakati mwingine na kukubalia Mungu aweze tuweze kumpatia nafasi ili naye akaweza kutuzungumzia. And mwingine akasema hivi, prayer is a two-way traffic. Ya kwamba maombi ni kama ile barabara ya lami ambayo ukienda pale unakuta ya kwamba imechorwa katikati, tunazitaka broken lines zile za yellow pale ama za white. Yaani unazikuta pale, yani imegawanywa. Kuna gari ambayo inapitia pande hii na inaelekea hapa Kenya tunapitia keep left, na upande ule mwingine unakuta kuna magari ambayo yanakuja. Yaani ni kama hivyo, magari yanaenda hivi na mengine yanarudi. Maombi ni namna hiyo, unanyamaza kwingine unapatia Mungu, naye unagojea anakujibu. Halo, atukuzwe Bwana Yesu. Na Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wetu na ambaye ndiye mwalimu wetu na tunayefuata, ambaye ndiye Bwana ambaye ako mbinguni anayetugojea, ambaye maandiko yanaonyesha ya kwamba ni Bwana harusi atakayetuoa sisi pamoja nawe, alijua hali hiyo ya maombi sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Tusome neno hili, tuone neno hili alipozungumza the power of prayer and how prayer is offered, kutoka kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 17. Mathayo mlango wake wa 17, na ukisoma kuanzia aya yake ya 14, kuna matukio ambayo yalikuwa yametukia. Wewe unaweza andika kuanzia aya yake ya 14 mpaka aya yake ya 21. Hata kama sitaweza kusoma hayo yote, lakini nitasoma tu kidogo aya yake ya 20, okay, 19, 20 na 21. Wewe unaweza anza aya yake ya 14, lakini si sahihi utakapoenda kulifaa. Lakini mimi niende nisome aya yake ya 19, 20 na 21. Maandiko yanasema hivi. And Jesus said, okay, then the disciples came to Jesus privately and said, why can't we not cast him out? And Jesus said to them, because of your little faith.
If any of you have faith the size of a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, will be impossible to you. Nina haja sana na aya yake 21 inasema hivi, but this kind does not go out except by prayer and fasting. Nirudie hiyo tena. But this kind does not go out except by prayer and by fasting. Amen.
Alright. Kwa Kiswahili inasema kuanzia mlango wa 19.
Aya 17, mlango wake wa 17, aya yake ya 19.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kutoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
11. Aha. Amen.
Naam.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Yesu Kristo, maandiko yanaonyesha ya kwamba katika ile hali yake ya pilka pilka za kufanya kazi ya Injili na kuendeleza Injili ya Kristo ama ya Mungu, maandiko yanaonyesha ya kwamba wanafunzi wake, sijui Yesu Kristo alikuwa wapi, lakini wanafunzi wake wakaletewa kijana aliyekuwa na roho mchafu. Sababu maandiko yanasema hivi, alipoletwa kwa hawa wakajaribu kumwombea, wakajaribu kufukuza yule pepo, lakini hawakuweza. Na mara Yesu Kristo akaletewa yule mtoto na baba yake akamwambia ya kwamba niliwapelekea wanafunzi wako huyu mtoto, lakini hawakuweza kufukuza yule roho aliyekuwa mchafu. Yesu akakemea yule roho, na mara yule kijana akakuwa free, akakuwa huru. Maandiko yanasema hivi ya kwamba baadaye wale wanafunzi wa Yesu wakamkuta faraghani. Baada ya kumaliza hii maneno yote, wakamuuliza Yesu Kristo, kwa nini sisi hatukuweza? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba ni kwa sababu ya imani yenu iliyo kidogo, imani iliyo dhaifu. Akawaambia ya kwamba mtu akiwa na imani anaweza kuzungumzia mlima na kuambia ng'oka hapa ukaende mbali, na ukaweza kutii. Lakini akazungumza aya yake ya 21 akasema hivi, mtu akiwa na imani kidogo anaweza kuzungumzia mlima na ukang'oka, lakini hali ya kufukuza mapepo haiwezi namna hiyo. Akasema hivi, but this kind does not go out except by prayer and fasting. Soma hiyo kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili nasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali.
Aha. Lakini namna hii kuna mambo ambayo hayawezi ondoka kama hautaomba. Bwana asifiwe. Maandiko yamesema ukiwa na imani unaweza zungumzia mlima na uondoke, lakini kuna mambo hata kama uko na imani hayawezi ondoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa nini Yesu? Si Yesu alikuwa na uwezo wa kuwawekelea mikono na kuanzia dakika ile waweze kuwa na nguvu za kufukuza mapepo, lakini yeye hawapatii uwezo wa kufukuza mapepo, anawaelekeza katika maombi. Anawaambia mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kuomba. Bwana asifiwe. Ambia huyo mwingine lazima uwe muombaji jamani. Haleluya. Kuna mambo mengine jameni, hata ukikuja upige magoti hapa, nitakuombea na hayataondoka. Ĩranjigua kũrĩ maũndũ ona ũngĩũka haha ũturie maru ngũhoere na mage gũthiĩ yakose kwenda. Kwa sababu mengine yako na password. Na password ukiingia kwa simu hii yangu hauwezi chokora chokora vile unavyofikiria hii. Namna gani? Ukiingia kitu cha kwanza inakuitisha password. Isipokuitisha password inakwambia chora pattern. Ukienda kuichezea chezea inakwambia inataka thumbprint.
Yaani nataka ile inaitwa nini? Kidole, ile alama ambazo ziko kwenye kidole inahitaji hizo ili uweze kuifungua hii simu yangu. Maombi yanakuwa kama fingerprint. Maombi yanakuwa kama pattern ya kufungulia mambo mengine, yanakuwa kama password ya kufungulia baraka zako na miujiza yako na ishara na mambo yote ambayo yanakushinda katika maisha. Atukuzwe Bwana Yesu. Ambia huyo mwingine jambeni, ni ũrabatara kuhoya. Praise the Lord. Mambo mengine hayatawezekana hata kama ni nani atakayekuwekelea mikono. Jana nikapita katika pilika pilika za hapa katika mji wetu wa Kitangwani hapa hapa tu, nikapatana na mama mmoja ambaye alikuwa amevalia yale mavazi mekundu akijiita ni nabii, sijui mimi sina shida na hiyo. Alikuwa pale anatabiri maneno yake, lakini nikiwa katika ninapita nikaona watu ambao waliita na huko tukaongea na mtu hapa, kumbe tunaongea pande hii, sikio ingine iko pande ile. Akaanza kusema ya kwamba nataka mtu atakayetoa 200. Haya, nami nitanena baraka. Unaona hata ni malaya na amekanyaga pale, anasalimiwa na yule, anaambiwa na kubariki katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Go. Yaani wapi ati utatajirika? Maandiko yanazungumza vizuri, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yatafuata. Ile sio katika sarakasi. Hata kama utawekelewa mikono, tiga Ngai uikarĩrwo ukaliwe na kukalie kwa kichwa, haitakufuata mpaka ujue kuweka password yako ya kujiombea. Orega. Nilichekesha majamaa mengine nikawaambia, woi nisione hadi uguo. Hizo pesa zimeenda namna hiyo na hakuna kitu atapata in return. And that is the truth. Bwana asifiwe. Ile sio kinotiga kuhoya hoerwo ni mundu uria wakora bara. Unaombewa na kila mmoja. Atakuwa kama pepo chafu. Urega. Namalizia kwa kusema hivi, kuna mambo yatakayotendeka katika maisha yako ukikubali kuomba. Kinya hindi ndio getikira kuhoya, hindi ĩyo nĩrĩo kĩũndũ kĩu kĩrũgamaga mbere yaku gĩgateka. Wakati utakapokubali kuomba na kufunga, hapo ndipo miujiza itaanza kutendeka in your life. Hello? Ile sio kituika muhoi. Praise the Lord. Na usisahau tumezungumza tukasema hivi, kuomba sio kwenda kupigia Mungu kelele. Hello? Sio kelele. Hapana, ni kuongea na yeye. Kama vile resilia yake hekelele yako, nina watoto. Imagine Kimu akikuja pale aanze kuzungumza na mimi. Daddy, nilikwambia ya kwamba uninunulie ile trouser. Najua kuna ingine ambayo imetomoka inaitwa kanyaga. Ni kanyaga kama nini? Kanyaga. Natetema. Daddy, nilikwambia uninunulie kanyaga ukakataa. Kisha nikakwambia kiatu ukakataa. Nikaona ingine ambayo iko na vimulimuli na wakawaka hapa ukakataa. Sasa wewe hata sijui ni namna gani, sijui wewe ni baba ya namna gani. Unafikiria hata nikipata pesa nitamnunulia? Bwana asifiwe sana. Njeria sio kiona Ngai nĩendaga mũtaratara mwega. Halo? Atukuzwe Bwana Yesu. Mambo mengine hayatatendeka ila kwa kuomba katika jina la Yesu. Ni wangapi wanasema ya kwamba kuanzia leo Mungu nisaidie nikaweza kuwa miongoni mwa wale watakaoomba? Situpigieni Bwana huyu makofi katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba usimame kwa miguu yako unapoambia Mungu nisaidie nikaweza kuwa muombezi. Simama tu kwa miguu yako unapoomba, uambie Kristo, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mungu, ulizungumza na wanafunzi ukawaambia kuna mambo ambayo hayawezi fanyika kama hawataweza kuomba. Ambia Yesu, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Our good Lord, in the mighty name of the Lord Jesus, ninalitukuza jina lako, ninakuabudu sana Mwokozi, hakuna aliye kama wewe Bwana, umetukuka sana Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetuzungumzia siku ya leo kuhusu kuomba. Ewe Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, may you make me, oh God, an intercessor in the name of Jesus. Ukanifanye Bwana nikaweza kuwa mwombaji wa May you help me, oh God, in the mighty name of the Lord Jesus, ili niweze kupata nafasi nzuri ya kuwa ninakuja mbele zako na kusemezana nawe katika jina la Yesu Kristo. Na kama ulivyozungumza ukasema mambo mengine hayawezekani pasipo maombi, ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo na kwamba ukaonekane katika maisha yangu inapoendelea kuomba, ee Bwana, in the mighty name of the Lord Jesus, may you have your way, oh God, in the mighty name of Jesus. Nakushukuru Baba wetu wa mbinguni, ninakutukuza sana mfalme wa wafalme, hakuna mwingine aliye kama wewe, umetukuka sana. May you give me the spirit of prayer, ukanigawie roho wa maombi na maombezi katika jina la Yesu, nikaweza kuomba, ukaniwezesha Jehova, ukaniwezesha Kristo katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakutukuza sana Baba wetu, ninakutukuza sana Kristo katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa mpendo wa huyu Bwana, ninamkabidhi mbele zako. Asante kwa sababu utamsaidia akapate roho wa kuomba. Wakati mwingine sisi ni wanadamu, tuna uwezo wa kuchoka, tunaweza lemewa, tunaweza kosa maneno ya kuomba. Leo tunaomba katika jina la Yesu, ukatusaidia katika jina lako, ewe Bwana wa mabwana. May you help us in the name of Jesus. Help us, oh God, in the name of Jesus. Ninamwombea Bwana hata naye nitazama, ukambarikie, ukamsaidie, akaweza kutambua nguvu za maombi na uwezo ulioko katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni, na kushukuru kwa sababu ya mahitaji ya mpendwa ninayakabidhi mikononi mwako. Wewe usiyeshindwa, kutana na haja za moyo wake in the name of Jesus. Ninanena akaweke password ili miujiza na ishara kupitia kwa maombi kamfuate katika jina la Yesu. Ninanena baraka juu yao in Jesus mighty name. I do pray believing and trusting. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi tunapoketi in Jesus name. Wewe ambaye uko pamoja nasi na naye unayenitazama pale, nataka nikutolee nafasi hii kama ungetaka kumpokea Kristo, kwa sababu Ngai ndahoyagwo oro ũguo, lazima uwe na uhusiano naye ili ukaweza kuwa mbele zake na kumwita. So kama ungetaka kupokea Kristo, nataka nitoe nafasi hiyo. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda ukakufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Kuanzia leo nakupokea, ukafanye kazi njema ndani yangu, nikafuatane nawe mpaka nifike mbinguni. Nisaidie katika jina la Yesu. Asante, ninakupokea katika jina la Yesu, naokoka na kuamini. So Mungu akubariki sana, akutende mema na kuhifadhi, na neema yake iwe juu yako in the mighty name of Jesus. Nataka kushare, unaweza kuendelea kucomment, na hata ukiingia kwenye mtandao wa YouTube unaweza tafuta Reverend Godfrey Kim, unaweza pata mafundisho yangu mengi na uweze kusubscribe na yatakubarikia. Mpaka wakati mwingine tutakapopatana, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Shalom.